Yule beki wa Marumo Gallants ambaye alikimbizana na Mayele wakati ule wakitaka kufunga goli la pili, amehadithia kile ambacho kilimtokea siku hiyo na kueleza kwamba Mayele sio mtu wa kawaida kutokana na kasi yake alipokuwa uwanjani baada ya kuonyesha kasi ambayo ilimshangaza beki huyo. Hapa amefunguka kuhusiana na namna ambavyo alishangazwa na Mayele kuhusiana na ile spidi yake ya siku ile. Sasa nikisoma kile ambacho kimeandikwa pia na vyombo vya habari mbalimbali kuhusiana na interview ile ambayo alihadithia mchezaji yule beki wa Marumo Gallants katika mchezo wa kufuzu fainali za kombe la shirikisho barani Afrika. Inaelezwa kwamba beki wa Marumo Gallants ambaye Mayele alimfanyia ukatili mkubwa akimwekea mpira mbele kisha kuanza kumkimbiza na akampita na kuwahi mpira licha ya beki huyo kuwa mbele yake kabla ya kuanza mbio hizo. Haikuwa kukimbiza pekee, Mayele akaenda kutoa pasi ya maana akimlipa Kennedy Musonda ambaye naye alimtengenezea bao la kwanza, kisha Mzambia huyo akafunga kikatili bao ambalo liliwapa ushindi mnono Yanga ugenini na kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Gumede akizungumza na gazeti moja amesema bado haamini kama Mayele ana nguvu na kasi za kawaida kwa jinsi alivyomtoa kwenye tukio lile ambapo hakudhani kama anaweza kuwa na mbio za kiasi kile. Gumede alisema tulikuwa na taarifa za kila aina ya ubora wake, ndio maana uliona ule mchezo wa kule Tanzania haukufanikiwa kufunga, japo alitoa pasi ya bao la pili, lakini huku alichofanya bado nakosa majibu sahihi ya ubora wake halisi. Nikiendelea kumnukuu beki huyo anasema tulidhani ana nguvu pekee, ndiyo maana alikuwa nyuma yangu, nilidhani hataweza kuja kufanya alichofanya, lakini kumbe ana kasi kubwa. Pia sio rahisi kwa mchezaji mwingine kuwa na kasi ya namna ile. Bana, hiki ndicho ambacho beki yule ambaye alikimbizana na Mayele kule Afrika Kusini wakati Mayele anakwenda kufunga kutoa pasi la goli la pili kwa Kennedy Musonda amesimulia kile ambacho hatakaa kusahau kwenye maisha yake kutokana na kile ambacho Mayele alikifanya. Endelea kuwa pamoja na Ako TV, subscribe, like pamoja na kushare.